3 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo,
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
ndiyo.
Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Nebukadreza mfalme alitengeneza sanamu ya dhahabu,
ambayo urefu wake ulikuwa ni ridhaa 60
urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
na upana wake ridhaa 6.
na upana wake dhiraa 6.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri
Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi,
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu
ili waende kwenye ibada ya kuzindua hiyo sanamu
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ndio, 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 ndio. Wakakusanyika pamoja kuzindua sanamu ambayo Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Sema amen.
Amen.
Nisikilize maneno haya. Katika wilaya ya Babeli palikuwa na mfalme anayeitwa Nebukadreza. Kuna watu wenye hila katika ufalme walianzisha chuki juu ya watu fulani waliokuwa wakimwabudu Mungu wa kweli. Ile chuki ilipoenea, walichokifanya wale watu wakatengeneza mpango wa kuhakikisha wanawaondoa watu wa Mungu kwenye ule ufalme. Wakamfuata mfalme Nebukadreza, wakamwambia mfalme, ni vyema tutengeneze sanamu na wewe utamke maneno, sanamu hiyo tuiabudu, sanamu hiyo tuipigie magoti, sanamu hiyo tuisujudie kwa heshima yako mfalme.
Amen. Yes.
Na Nebukadreza hakujua kwamba huu ni mtego umewekwa. Kuna mambo yanaweza yakafanyika ukaletewa kwako ili uyashauri, ili uyasemee neno, kumbe ni mtego kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Hujawahi kuona mtu anakuletea habari fulani, baada ya kuchangia ikaonekana wewe ndio umeisema hiyo habari,
Amen.
na huwezi kupinga na huwezi kufanya chochote. Watu wakapeleka habari kwa mfalme, na mfalme akatia saini, ile sanamu ikatengenezwa, mbiu ikapigwa, watu wakakusanyika ili kuanza kuiabudu sanamu ambayo mfalme Nebukadreza ameisimamisha.
Amen.
Lakini kuna watu walikuwa wanalengwa. Toa hayo masimu ya nani? Kuna watu walikuwa wanalengwa. Kuna watu walikuwa wanatafutwa. Kuna mambo yanaweza yakaanzishwa kwenye familia ili ukamatike wewe, ili utafutwe wewe, ili upatikane wewe. Wanaweza wakajua ya kwamba wewe sasa hivi kwenye mambo ya kimilamila huendi, kwenye mambo fulani fulani ya kidesturi huendi, wakaanzisha hata ibada ya kifamilia ili mradi Ina nia mbaya kwenye maisha yako.
Amen.
Mbiu ikapigwa, Nebukadreza akatangaza hakuna mahali pengine, watu wote wakusanyike mahali pamoja ili waende kuiabudu sanamu aliyoisimamisha. Twende mstari wa 10 pale.
Mstari wa 10.
Ndio.
Wewe ewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda
Wewe e mfalme ulitoa amri kwamba kila mmoja atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
ni lazima watu wote waje wapige magoti, waje wasujudu kwenye ile sanamu ya dhahabu.
Amen.
Ehe.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
Na kila mtu asiyeanguka kwenye hiyo ibada atatupwa katika tanuru ya moto.
Yes. Amen.
Hey.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtego umewekwa, mtoto wangu, lazima uelewe. Unapokuwa na Mungu karibu, walioko nje na wewe lazima waandae mitego ili wajue namna gani ya kukunasa, wakutoe hapo ulipo.
Yes.
Wengine wataandaa hata chakula, wakualike kwenye sherehe. Kile chakula kitatamkiwa maneno, utakapokula tayari watakuwa wamekukamata.
Yes. Yes. Yes.
Wengine wataandaa hata ibada za kifamilia, utakapohudhuria tayari umenaswa.
Yes. Yes. Yes.
Wengine watakualika kwenye kikao cha msiba, utakapohudhuria tayari umenaswa.
Yes. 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 Yes.
Wengine watakwambia tuchangie hela fulani juu ya jambo fulani, utakapochangia tayari umenaswa.
Yes. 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 Amen.
Watu wakatengeneza mpango na sheria ikawekwa, yeyote atakayeabudu Mungu mwingine atatupwa kwenye tanuru ya moto.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Oho, kumbe kuna tanuru ya moto imeandaliwa na watu wabaya ili kuwateketeza watu wa Mungu.
Yes.
Na mimi nataka nikufundishe leo, na wewe tengeneza tanuru yako katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Yeyote atakayesimama kinyume na wewe, na wewe umuweke kwenye hiyo tanuru.
Yes. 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 Yes.
Tengeneza tanuru yako na wewe kwenye ulimwengu wako wa roho.
Yes. Yes. Yes.
Yeyote atakayesimama kinyume na wewe umhukumu kupitia hiyo tanuru.
Yes. Yes.
Sema amina kubwa kama unaelewa.
Hey! Woohoo!
Madhabahu ikatengenezwa ili aabudiwe sanamu.
Yes.
Hiyo madhabahu ikasimamishwa, wakasema watu wote mkisikia ngoma, santuri, zomari, zeze, filimbi, kinanda, kinubi, vyote vinapigwa, watu wote mnatakiwa mtoke muende kwenye hiyo madhabahu mkaabudu pale, na msipoabudu tanuru ya moto inawahusu.
Yes. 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 Amen.
Madhabahu ya leo uliotengenezewa ni ipi? Inawezekana ni mila na desturi za kwenu, hiyo ni madhabahu.
Yes.
Leo haupo tena, wanakutafuta kila mwezi wa 12 uonekane kwenye sadaka za pamoja, huonekani. Wanakutafuta kwenye kufagilia makaburi, huko nako hawakuoni.
Yes.
Wanakutafuta kwenye ibada za wafu, huko nako hawakuoni.
Yes.
Nisikilize, lazima waandae madhabahu ya kukukamata.
Yes. Yes. Yes.
Na wewe andaa madhabahu, watakapokutafuta wakutane na madhabahu yako, wakutane na Mungu wako, wakutane na malaika wako, wakutane na mkono wa Mungu.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Maana yake nini? Kama wao Mbiu ilipopigwa ya kwenda kuabudu, kuna watu hawakwenda, kuna watu waligoma, kuna watu hawakuweza kwenda kuabudu ile sanamu.
Amen.
Soma pale mtoto wangu.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa.
Shadraki, Meshaki na Abednego wakapata taarifa kwamba mfalme amesimamisha sanamu, na ile sanamu kila mmoja anatakiwa aende abudu. Utakaposikia filimbi, zeze, santuri, zomari, uende ukaabudu pale. Watu hao watatu wakasema haiwezekani, sisi tunaye Mungu wetu tunayemjua, Mungu wetu asiyeshindwa, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu ana nguvu, Mungu wetu ana upako mkubwa, hata tufanya lolote Nebukadreza.
Amen.
Nebukadreza ni mwanadamu tu, hawezi kufanya chochote, na ile ni sanamu haijui kuongea, hatuwezi kuiabudu pale.
Yes. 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 Yes.
Lazima tumwangalie Mungu wetu tunayejua, tukimwita yeye anaitika, tukisema ponya yeye anaponya, tukisema tenda yeye anatenda.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Huyo ndiye Mungu tutakayebaki naye.
Yes.
Acha kuyumbishwa.
Yeah. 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 Woohoo!
Kuna watu wapo ili wakuyumbishe
Yes.
Amen.
kwenye imani ulionayo sasa.
Amen.
Amen.
Kuna watu wapo ili wakutoe hapo ulipo.
Amen.
Nisikilize, kuna maadui saizi wananoa meno, wametoa meno yao, wanakutamani lakini hawawezi kukuchomoa hapo.
Yes.
Mwanzo walikuwa wananenepa kupitia wewe, leo tayari maisha yao yameanza kuharibika.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Wamenoa meno yao, wanataka wakutafune.
Yeah. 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 Yes.
Hawatakuweza wewe, hawatakuweza wewe Ronaldo, hawatakuweza kabisa, hawatakuweza kabisa, hawatakuweza kabisa, hawatakuweza,
Yes. Yeah. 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 Yes. Yoo-hoo! Yes. Amen.
hawatakuweza, hawatakuweza.
Yes. Yes.
Hata kama wameandaa madhabahu za kukushika, hawatakushika.
Yes.
Watakutafuta, hawatakuona.
Amen.
Watu wale walipokusanyika kwenye ibada yao, wakaanza kuangalia kulia, hawamuoni Shadraki. Walipoangalia kushoto, hawamuoni Meshaki. Walipoangalia mbele, hawamuoni Abednego. Wakasema hawa wamekataa kuiabudu, hawa sio wa upande wetu. Kuna watu watakutafuta kwenye vitabu vyao, hawatakuona.
Yes. Yes.
Kuna watu watakutafuta kwenye saitibira zao, hawatakuona.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu watakutafuta kwenye tunguli zao, hawatakuona.
Yeah. Yes. Yes.
Wewe upo kwenye madhabahu ya Bwana, wewe upo kwenye madhabahu ya Mungu, hautaonekana huko.
Yeah. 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 Yes. Yes. Yes.
Huko kwenye tunguli hautaonekana, huko hautaonekana wewe.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kubwa tena.
Yeah. Yeah. Woohoo! Yeah. Asante Bwana.
Kuna watu wanakutafuta na hawakuoni, na mimi nakwambia hawatakuona tena.
Yes. Amen. Yeah.
Kuna watu hawawezi kukwambia Mungu wako anakutetea, Mungu wako anakulinda, hata kupendeza ni kwa sababu ya Mungu wako.
Yes. Yes. Yes.
Hawawezi kukwambia.
Yes.
Pia wanaandaa mpango wa kukutoa kwa Mungu wako, na wewe andaa mpango wa kuharibia kabisa, andaa mpango wa kuwapoteza kabisa, andaa mpango.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kubwa tena.
Yes. Asante Bwana.
Nebukadreza akaweka mpango wa watu wenye hila ili kuisimamisha ile sanamu.
Yes. Amen. Yes.
Sanamu ikasimamishwa.
Amen.
Watu wapo kwenye ibada, wanaona kuna watu hawapo kwenye hizi ibada.
Amen. Amen. Yes.
Mizimu ya kwenu inakutafuta Janeti, hawakuoni.
Amen. Amen.
Inakutafuta Ramadhani, hawakuoni.
Amen.
Inakutafuta Saidi, hawakuoni.
Amen.
Inakutafuta Jessica, hawakuoni.
Amen.
Itakutafuta, haitakuona.
Amen.
Itakutafuta, haitakuona.
Amen.
Wataanza kuulizana yuko wapi huyu?
Yeah.
Wataanza kukutafuta uko wapi?
Yes.
Wataanza kukutafuta uko wapi?
Yes.
Mbona huonekani kwenye madhabahu zao?
Yes. Yes. Yes.
Watakukuta huko kwenye madhabahu ya Bwana, unamtukuza Mungu wako na Bwana naye.
Yeah. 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 Yes. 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 Woohoo! Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Elewa, hii madhabahu inakutetea katika maisha yako yote.
Yes.
Kwenye maisha yenu. Hii maiki sielewi studio. Kuna watu mnakaa nao kwenye maisha yenu, wanacheka, wanafurahi, lakini kila siku wanafanya kazi ya kukutafuta kwenye madhabahu zao, lakini hawakuoni.
Amen. Yes. Yes.
Wanakutafuta lakini hawakuoni, wanakuulizia lakini hawakuoni, wanataka kuliandika jina lako lakini halitaandikiwa pale. Sema amina kubwa tena. Na leo nataka nikuambie maneno haya.
Yes.
Yeyote atakayesubutu kulichukua jina lako akaenda kuliandika kwenye vitabu vyao, akaandika watoto wake na ukoo wake yeye mwenyewe, wewe hautaandikwa kwenye kitabu, wewe hautakaa kwenye kitabu hicho, wewe hautakaa kwenye hicho kitabu, wewe hautakaa kwenye hilo eneo, wewe hautakaa hapo tena, wewe hautakaa hapo tena, wewe hautakaa hapo tena.
Yes. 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 Yes.
Kuna vitabu vya hesabu vimeandaliwa, wanakaa wanalitafuta jina lako.
Yes. Yes.
Huyu Janet, baada ya kuandika Janet ataandika jina lake yeye mwenyewe, na wala hatajua kuwa anaandika jina lake.
Yes. Yes. Yes.
Atatoa hukumu, atalihukumu jina lake mwenyewe.
Yes.
Sema amina kubwa tena.
Yes. Yes. Yeah. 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 Yes. Yes.
Nisikilize, Mungu ana uwezo wa kugeuza mambo, mambo yakageuka.
Yes. Yes.
Na leo kuna mambo yatageuka, kuna mambo leo yatageuka.
Yes. Yes.
Badala yako watakuwa wao, badala yao utakuwa wewe.
Yes. Yes.
Sema amina kubwa tena.
Yes.
Biblia inasema Balaamu akamwambia Balaki, nenda uwaroge wana wa Israeli.
Yes. Yes. Yes.
Yule Balaki alipoenda, badala ya kuroga akaanza kuwabariki.
Yes. Yes. Yes.
Ndivyo itakavyokuwa, wataenda kwa waganga, watasema ufe.
Yes. Yes. Yes.
Mganga atasema aishi milele, akae miaka mingi.
Yes.
Hana sababu ya kufa, hana hatia huyo, hana hatia huyo, hana hatia wewe, hauna hatia, hauna hatia, hauna.
Yes. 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 Yes.
Walioandaliwa kutamka laana kwenye maisha yako, hao hao ndio watakaotamka baraka kwenye maisha yako.
Yes.
Hao hao ndio watasema utafanikiwa. Hao hao ndio watasema utabarikiwa. Hao hao watasema wewe ni mwana wa Mungu tena. Hao hao watasema wewe ni mtumishi wa Mungu tena.
Yes. Yes.
Hao hao watasema uishi milele tena. Sema amina kubwa tena. Mpango wao unageuka.
Yes.
Mpango wao unageuka.
Yes.
Wamepanga mipango mibaya kwenye maisha yako.
Amen.
Wameweka vikao vibaya kwenye maisha yako.
Amen.
Baada ya kukuhukumu watajihukumu wenyewe.
Yes.
Hukumu itawageukia wao wenyewe.
Yes.
Vita itawageukia wao wenyewe.
Yes.
Sema amina kubwa tena. Soma pale mtoto wangu.
Amen.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego.
Ndio. Waletwe huyo Shadraka na Meshaki na Abednego.
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Wakaenda wakakamatwa, wakapelekwa mbele ya mfalme.
Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Nebukadreza akajibu akawaambia, Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata muiabudu, hata amsujudu, hata amji kwenye ibada, hata hamwezi kunisikiliza, hata hamwezi kunielewa?
Yes. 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 Yes.
Sema amen.
Amen.
Nisikilize, Wazee walioko kwenye ukoo wako, walioko kwenye familia yako, inawezekana ikawa ni kero.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Usishangae siku wakakuita wakakwambia kuna kikao, ukienda pale wakaanza kukwambia mbona hatukuelewi, mwenzetu umebadilika, mwenzetu umegeuka, tulikulea hivi na wewe leo uko hivi.
Amen. Yes. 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 Yes.
Nenda uwaambie Mungu ndiye anajua hatima ya maisha yangu, wala sio mwanadamu.
Yes. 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 Yes.
Jukumu lenu ilikuwa ni kunizaa, lakini kwa habari ya Bwana, yeye ndo anajua maisha yangu, yeye ndo anajua maisha yangu.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kubwa tena. Soma pale.
Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema.
Hey. Ndio. Na filimbi, ndio, na zeze, ndio, na zomari, ndio, ndio, ni vyema, bali sipoisujudia
Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya iwakayo moto.
mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Yes.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa na mikono yangu?
Yes. Amen.
Sema amen.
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 Nebukadneza alijiamini kuwa ile sanamu ina uwezo wa kufanya mambo makubwa, na ndivyo hata ukoo wako wanavyoamini kwamba uganga una uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini wewe uliyeko hapa ndo unajua siri ya Mungu wa mahali hapa, kwamba ana uwezo wa kubadilisha chochote kile.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kubwa tena ya
Amen.
Huyu Mungu tunayemwabudu leo ndiyo yule yule wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego.
Amen.
Soma pale.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme,
Wakajibu wakamwambia mfalme, ewe Nebukadneza,
Ee Nebukadneza, na hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
kwenye swala la kukujibu katika habari ya kuabudu au kutokuabudu hakuna haja ya kukujibu.
Yes.
Ehe.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto.
Kama ni hivyo, Mungu wetu sisi tunamwamini atatuokoa na uchawi, atatuokoa na uganga, atatuokoa na magonjwa, atatuokoa na mateso, atatuokoa na namna zote.
Yes. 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 Yes.
Mungu wetu tunayemwabudu atatuokoa.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama ndugu mtatukataa, Mungu atatupa ndugu wengine.
Yes. Yes.
Hata kama marafiki watakukataa, Mungu atakupa marafiki wengine.
Yes. Yes.
Hata kama watakunyima pesa, Mungu atakupa pesa nyingine.
Yes. Yes. Yes.
Ndugu wasikutishe.
Amen.
Kuna watu mnatishwa na ndugu kwamba wewe kama umeasi unasali dini nyingine, basi sisi tunakutenga, sisi tunakuacha, sisi sio ndugu yetu tena.
Yes. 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 Yes.
Waambie mnitenge, msinitenge, ninamjua ninayemwabudu.
Yeah. Yeah.
Atanipa wengine wenye heshima kuliko mimi, atanipa wengine wenye uwezo kuliko mimi.
Yeah. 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 Yes. Yes.
Soma pale mtoto wangu tumalize.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme.
Ndio. Ndio.
Bali kama si hivyo, ujue ee mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako
Kama si hivyo, hatuko tayari kuitumikia miungu yako
Yes.
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Anayejibiwa hapa si waziri mkuu, ni mfalme. Kauli ya mfalme huwa haipingwi.
Amen.
Sema amen.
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 Mfalme hapingwi. Kauli ya mfalme sheria. Hata kama umeolewa, mfalme akisema anataka uwe mke wake, haipingwi.
Amen.
Hivi unaelewa vizuri wewe?
Yes.
Lakini watu hawa wanamuelewa Mungu wao, wakasema Mungu wetu atatuokoa, na kama si hivyo hatuko tayari kuiabudu hiyo sanamu.
Yes. Yes.
Ni bora kufa Kuliko kuiabudu sanamu.
Yes. Yes. Yes.
Ni bora kufa kuliko kubaki kwenye magonjwa.
Yes. Yes.
Ni bora kufa kuliko kubaki kwenye ukoo wa kichawi.
Yes. Yes.
Ni bora kufa.
Yes.
Leo hii wewe unajua ni wapi Mungu amekutoa.
Amen.
Leo mtu atake kukurudisha huko tena, bora kufa. Ulikuwa unafikiria hata 100 au 200. Leo Mungu amekupa neema, uwaze 1000, uwaze 2000. Leo mtu anataka kusababishe urudi kule tena, utakubali?
Hapana.
Huwezi kukubali, bora kufa. Soma pale.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu,
Nebukadreza akakasirika,
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watiwe moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Akatoa amri ile tanuri ichochewe mara 7 kuliko kawaida.
Amen.
Ehe.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego
Akaamuru mashujaa wafunge kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Ehe.
na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Na kwenda kuwatupa kwenye ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Basi watu hawa wakafungwa
Watu hao wakafungwa
hali wamevaa suruali zao
wakiwa wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao
na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine,
na mavazi yao mengine,
wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Amen.
Ehe.
Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali,
Kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali,
na ile tanuru ilikuwa ina moto sana,
na ile tanuru ilikuwa ina moto sana.
mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Picha litaanzia leo. Aliyetumwa kufuatilia maisha yako na yeye anaanza kufa, anaanza kuondoka hapo hapo, hapo hapo anakata moto, hapo hapo moto unamtafuta, hapo hapo moto unamkamata, hapo hapo moto unamkamata.
Yes. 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 Yes.
Aliyetumwa kukufuatilia, moto unamkamata, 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 moto unamkamata kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Hey. Yes.
Yule aliyetumwa kukusindikiza ili ahakikishe umefika au haujafika,
Amen.
moto uanze na yeye kwanza.
Yes.
Kwa kuwa ile tanuru ilikuwa na moto mkali, na wale waliowasindikiza wakafa. Muulize jirani yako, unamjua aliyekusindikiza?
Unamjua aliyekusindikiza?
Unajua anayepeleka taarifa zako?
Unamjua anayepeleka taarifa zako?
Leo utasikia msiba wake kwa jina la Yesu Kristo.
Leo utasikia.
Leo utasikia msiba wake leo.
Yes.
Leo utasikia msiba wake leo.
Yes.
Leo utasikia kifo chake leo. Leo utasikia msiba wake. Aliyefuatilia maisha yako, utasikia msiba.
Yes. Yes.
Utasikia msiba kwake.
Yes. Yes. Yes.
Anayefuatilia habari zako tunaanza naye leo.
Yes.
Utasikia msiba wake haraka sana.
Yes.
Utasikia kifo chake haraka sana.
Yes.
Tunautaka uhai wake haraka sana.
Yes.
Tunaitaka roho yake haraka sana.
Yes.
Tunayataka maisha yake haraka sana.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Yaani wakati naongea hivi tayari naona Kuna watu wameanza kuteseka tayari.
Yeah.
Tayari naona kuna watu wameanza kuteseka, my God.
Yes.
Tayari naona kuna watu wameanza kuteseka.
Yes. Yes.
Tayari kuna watu wanateseka.
Yes.
Tayari kuna watu wanateseka.
Yes.
Kuna watu saa hii walikuwa wanalitaja jina lako, tayari wanateseka.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu saa hii walikuwa wanaloga maisha yako, tayari wanateseka.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu saa hii walikuwa wanakunena mabaya, tayari wanateseka.
Yes. Yes. Yes.
Tayari.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tayari. Tayari.
Yes.
Tayari.
Yes.
Tayari.
Yes.
Tayari.
Yes.
Tayari.
Yes.
Ninaona kuna watu wanateseka sana.
Yes.
Ninaona kuna watu wanateseka sana.
Yes.
Sauti ya Mungu inaniambia kuna watu watakuja hapa leo, hawakuja peke yao.
Yes.
Kuna roho ziliwasindikiza nyuma yao.
Yes.
Na Mungu ananiambia tayari hizo roho zinaanza kushughulikiwa sasa.
Yes. Yes. Yes.
Tayari operation inatembea.
Yes.
Tayari operation inatembea.
Yes. Yes.
Tayari operation inatembea.
Yes.
Tayari operation inatembea.
Yes.
Operation. Operation inatembea kwa.
Yes.
Endelea kusoma pale.
Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego,
Ndio Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka
wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
wakiwa wamefungwa kwenye ile tanuru inayowaka moto.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu,
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka,
akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake,
akanena akawaambia mawaziri wake, je,
je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
my God, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa, wapo katikati ya moto.
Yes. Yes.
Kuna watu wamekutupa wakijua umefungwa, kumbe Mungu yuko ndani yako, haujafungwa, uko huru.
Yes. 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 Yes.
Na mimi leo natangaza uhuru ndani ya maisha yako, ndani ya afya yako, ndani ya biashara, kwenye ndoa yako, natangaza uhuru wako.
Yes. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yes. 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 Yes.
Katikati ya moto
Yes.
anaonekana mtu mwingine.
Yes.
Katikati ya moto waliofungwa wanaonekana wako huru.
Yes. Yes.
Gereza halikuwekwa kwa sababu yako.
Amen.
Gereza limewekwa kwa sababu ya adui zako.
Amen.
Magonjwa hayapo kwa sababu yako.
Amen.
Magonjwa yapo kwa ajili ya adui yako.
Yes.
Na leo ninakutoa kwenye chumba cha magonjwa na kupeleka kwenye chumba cha uzima.
Yes. Yes.
Ninawakamata maadui zako na kuwapeleka kwenye chumba cha mateso.
Yes. Yes.
Lazima walipe faida yako.
Yeah, yeah, yeah.
Lazima walipe.
Yes.
Lazima walipe.
Yeah, yes.
Lazima walipe.
Yes. Yes. Yes.
Soma pale.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake,
Hey. Akainuka kwa haraka, akanena akamwambia mawaziri wake, je,
je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
hatukutupa watu watatu wale wamefungwa katikati ya moto?
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ee mfalme.
Wakajibu wakamwambia mfalme, ni kweli ye mfalme.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne.
Yes.
Na ndio maana nakwambia mwanangu, hauko peke yako, yuko mtu wa nne.
Yes.
Huyo haonekani na wachawi, huyo haonekani na waganga, yupo kwa ajili ya kukutetea, yupo katikati ya moto.
Yes. Yes. Yes.
Hapo katikati ya moto anatokea mtu wa nne.
Yes. Amen.
Watakao kukataa kwa sababu ya imani ulionayo, acha wakukatae.
Amen.
Yupo mtu wa nne Atakusaidia katikati ya magumu, atakwambia pole mwanangu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Wakati una vidonda, atafunga vidonda vyako.
Yes. Yes.
Mtu wa nne, mtu wa nne, mtu wa nne,
Amen.
mtu wa nne,
Yes.
mtu wa nne akutane na wewe leo.
Yes. Amen.
Yes. Mtu wa nne akutane na maisha yako.
Amen.
Yes. Mtu wa nne akutane na afya yako. Yes.
Amen.
Mtu wa nne akutane na biashara yako. Yes.
Amen.
Mtu wa nne akutane na kazi yako.
Amen.
Soma pale.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara.
Tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto wala hawana dhara, yani wala hawaungui wala hawapati shida yoyote.
Yes.
Lakini Biblia inaniambia wale waliowasindikiza wao waliungua na kuteketea.
Yes. Yes.
Leo waliokusindikiza wanaungua wanateketea.
Yes. Yes.
Wewe utakuwa unaimba haleluya hosana, utakuwa unacheza mbele za Bwana, utakuwa unafurahi mbele za Bwana.
Yes. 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 Yes.
Uta aya ya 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 ya.
Yeah. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Soma pale, malizia.
Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto,
Nebukadreza akasogea kwenye mdomo wa tanuru, akanena akasema,
akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego,
Shadraka, Meshaki na Abednego,
watumishi wa Mungu aliye juu,
my God, Mungu wako lazima aheshimike tena. Mungu wako lazima ainuliwe tena. Unaenda kuwa mtu mkubwa wewe.
Yes.
Mungu wako atakuheshimisha tena. Mungu wako atakuheshimisha tena. Sema amina kubwa tena.
Hey.
Sikiliza, mwanzo Nebukadreza anasema na tuone ni nani atakayekuokoa, ni Mungu yupi atakayekutoa kwenye mikono yangu na moto wa tanuru.
Yes. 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 Yes.
Leo huyo huyo Nebukadreza, yule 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 aliyekataa usifanikiwe, huyo huyo ndo atasema, mtumishi wa Mungu, tunamhitaji Mungu wako, tunahitaji Mungu wako aje atusaidie.
Yes. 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 Amen.
Elewa maneno haya.
Amen.
Mfalme anasema, ewe Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu.
enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu,
Watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri
tokeni mje huku. Maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao,
waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao,
ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao.
ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Uchawi hauna nguvu juu yako tena, uganga hauna nguvu juu yako tena, magonjwa hayana nguvu juu yako tena, madeni hayana nguvu juu yako tena, kisukari hakina nguvu juu yako tena, kansa haina nguvu juu yako tena. Nasema hauna nguvu juu yako tena,
Suruali zao hazikubadilika,
wala suruali hazikubadilika rangi,
wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
hata harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Nebukadreza akanena akasema,
Nebukadreza akanena akasema,
na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego,
nasema Mungu wako ahimidiwe milele daima. Mungu wako akajulikane, Mungu wako akakubalike. Mashariki wamuelewe, magharibi wamuelewe,